Toa misaada kwa wale watu wasiojiweza, watoto kama leo mmeona tumeenda pale Kizi, tumetoka Kizi tumeenda Ntoma, tumetoka Ntoma tumeamkia asubuhi hospitali, magodoro, mashuka, sabuni. Kwa leo tulikuwa hospitali tumetoa vifaa vingi kidogo, tunatamani kama milioni 2.400,000. Kule Kizi tumetoa vifaa kama vya 950,000, ukiongezea na mchango kidogo inaenda kama 1.2. Ntoma tumetoa vifaa kama vya 750,000, lakini tumefanya pale mchango wa harambee kama milioni 1,100,000 hivi. Maana yake nini? Sio kama tuna uwezo sana, kwa sababu unaenda kuwaona watu ambao hawajiwezi, ni vizuri kuwapa chochote. Kwa hiyo msingi wa pale zawadi zile ni kuwaunga mkono katika maisha yao. Unajua matatizo haya hayataisha leo wala kesho, lakini unafika mahala kwa mtu kamwambia pole, nafikiri inakuwa na thamani. Kingine
Na nadhani kwa sababu tayari umejitolea damu, watu wengine wajifunze nini kupitia jumuiya ya wazazi?
ni kweli, nashukuru kunikumbusha. Tumepala asubuhi baada ya kumaliza kufagia, kufanya mambo ya usafi, tumeenda kwenye kutoa damu. Tumetoa damu kwa maana gani? Kwa sababu damu, kuna ndugu zetu wako hospitali hawana damu, kuna ndugu zetu wanapata ajali, kuna watu wana matatizo ya damu hawana ndugu. Kwa hiyo sababu tukishatoa damu ile, kwa maana tumeshare kwa kuisaidia hospitali yetu, wagonjwa watapata damu kutokana na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tunasema vyama vingine na watu wengine wajitolee, kwa sababu kutoa ni moyo. Kwa hiyo damu unayo, huna cha kuifanyia. Kwa nini usipunguzie wale ambao wana shida? Karibu.
Mheshimiwa, pia kuna swala zima la jumuiya ya wazazi, vitendo ambavyo mlifanya ama kitendo cha kutoa michango yenu, sio kwamba wale watoto mliokwenda kuwatembelea, wapo watu wengi wana uwezo lakini hawajajitokeza kwenda kutoa msaada kama ule. Pengine nini wito wako kwa watu wengine ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Sisi kwa sababu tumeona na tumefanya na tunao marafiki wenye uwezo wa kutoa msaada. Tulichokibeba pale kwamba tunaenda kuwaunganisha wenzetu ambao wana uwezo ili wasaidie watu ambao wana matatizo. Kwa sababu wako watu wengi, lakini wengine hawajui wapeleke wapi. Na wengine wanajua lakini hawataki kutoa. Lakini tuwafuata wale ambao wako tayari kutoa kwa maana kusaidia jamii ili waweze kutoa. Nimekwambia pale tumebeba hoja pale ya wodi ya kina mama, sehemu ya vile vitanda iko sehemu vitanda vitano, hawezi kujifungua vizuri na nini. Lakini mimi kwa niaba ya wabunge mkoa wa Kagera nimwambia tunaenda kukutana. Lazima tuongeze pale wodi kwa sababu ya kusaidia wananchi wetu, kusaidia vijana wetu na kusaidia kina mama wanaojifungua.
Asante mkuu.